Au wagambo au kitu gani sijaelewa yani mpaka hapo. Naona sielewi. Yani watu kama hao yani inabidi yani hata yani sijui wafanyeje fanyeje siwaelewi yani. Iko hivyo yani hao watu kama hao yani sijui tuwafanyeje, sijapata jibu la kuwafanya kwanza.
Kwa sababu mtu anakuja anakukopa vizuri. Wewe ushawahi kumkopesha mtu hela?
Nakwambia ninawakopesha na wakulipa ndo kama hivyo njenjeu.
Na ukiwafuata?
Ukiwafuata njoo kesho, njoo kesho kutwa sijui nini, vimeenda vimerudi, siwaelewi. Sijui mpaka tushikiane mavisu, sijui mapanga, hata sijawaelewa bado.
Ushawahi kumkopesha mtu hela ukamfuata afu akaenda kwenye kumdai akakwambia nipeleke polisi?
Anasema nipeleke polisi, anambia polisi wapi? Polisi mwenyewe, mjeda mwenyewe. Mimi polisi mikono yangu na kila kitu. Hapo ndo tutapoanza kubiliki sana na kila kitu ndo utajua. Iko hivyo hapo.
Na wewe Dashadia?
Mi kwa kweli watu kwa kweli mwenyewe wamenichosha. Mtu anakopa kukopa anakuja kwambia kihehe. Shuti sasa kuja kukulipa hiyo hela. Ndio kuja hapo ndio kilipokuja kwa kimbembe. Yaani kusema kweli mimi watu kama hao, kwa kweli hapa Uswahilini wametuchosha. Kwa kweli wanarudisha maendeleo nyuma. Wanarudisha kabisa maendeleo kiukweli. Mimi mwenyewe nimetoka na vikoba vyangu kutoka Black. Wamenikopesha. Lakini kwenda kunilipa baba unjenjelo hatari. Kila mtu anakukimbia. Ukienda hayupo. Ukimkuta yupo basi nyumbani kwake anakuambia, oh, ndugu yangu kaja sijui mwa fulani nimemlipa. Sijui kaja mwa gani nimemlipa mwenzangu, hapana kiukweli.
Na kila mtu ana shida zake.
Mwenyewe kila mtu na shida zake mjini. Mimi mwenyewe nimeanzisha biashara ya vikoba kwa ajili ya mwenyewe kujitafutia manufaa yangu ya maisha yangu. Kiukweli watu kiukweli hata siwezi kuwavumilia udugu wangu.
Wewe ushawahi kukopa?
Mimi kukopa kweli nakopa, kusikatae. Hapa Dar es Salaam mambo ya kukopa ndio mjini. Maana amua tangia watu waanzishe kukopa, mwenzangu mwenyewe kukopa grupu la kukopa nipo vizuri. Lakini sileti nje kwenye kulipa. Ninalipa vizuri kabisa.
Na nasikia wanasema eti mnaokopa kwa aha, sijui hamna nyota, hamna bahati.
Hilo sio kweli. Kutokana na nini mtu huwezi kupata ile hela moja kwa moja ende Kariakoo kanunue kiatu. Bora mkope mua leo nampa, kesho ugaiga njoo kesho nitakupatia hela yako au lakini mpaka ndani hivyo hivyo linaisha. Sio kwamba siwezi eti kukopa kwa mua kwamba wewe mtu huna sijui riziki sijui una nini. Kiukweli hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli kabisa. Ila kwa leo dada ambao jamani nyie mnakopa, lijueni kulipa. Mwenzako akaja mjini kuja kutafuta maisha. Wewe unapochukua hivyo vitu kwa kumlipa unakimbia kimbia mwenzangu, sio vizuri.
Na nasikia huku mikopo sio tu kukopeshana hivi hivi, yani kuna ile mtu nikiwa na shughuli yangu na yani wewe ukiwa na shughuli nakuja na kutunza. Kwa hiyo nikikutunza kama nimekukopesha. Eti ya kweli hayo jamani?
Kweli. Ukijua kula ujue na kulipa. Nishakupa mzigo. Mzigo kama 300,000. Unatarajia kulipa 600,000.
Yaani 300,000 kwa 600,000.
Mchezo kupeana. Nishakupa 300,000 alafu nilete ugegee, nilete 150,000. Ngumi zitaanzia hapo hapo kwenye ukumbi.
Kwa huku ukikopeshwa 300,000, yani ukitunza 300,000 unarudisha 600,000.
600,000.
Na kama hujarudisha nasikia wanakuja kukuchamba sijui na matarumbeta. Hivi ni kweli?
Naenda kufunga kijola hapo kwa Matuabi na waita watu kadhaa. Nakuja kwako na unipa mzigo wangu 300,000 ile ile.
Kwa yani ukishindwa
Yaani hapo ushoga ndo hutaki. Hapo ushoga hutaki.
Wezi wa fadhila.
Wizi wa fadhila.
Kwa hiyo ushawahi kwenda kumtunza mtu afa akashindwa kuja kukurudishia?
Kwa kweli mimi nimewatunza watu ila mimi bado. Hapo nitapoanza sasa shughuli yangu. Namwangalia nani ana fadhila, nani hana fadhila. Sasa hapo nitapomwona mtu ambaye hana fadhila, Kigoma kinamuhusu.
Wacha wewe. Una baya.
Sina mbambamba.
Una hasara.
Sina. Mimi ndo tatushati bwana.
Kabisa.
Sina mbambamba.
Una mbambamba.
Sina mbambamba hata kidogo.
Na nasikia kuna watu wengine wanasuka kwako kwa mkopo.
Sio kweli. Mkopo bwana, nenda baki, nenda finka, nenda asa. Lakini sio mikono yangu nikopeshe mtu. Sio kweli.
Kwa hiyo ni wateja wako wote hawana mbambamba.
Wana mbambamba. Mimi wateja zangu wa Kinga, Wasukuma, Mswahili mimi akija niombe tu bwana da tatu nina shilingi 2000 nimsuke. Lakini mkopo hapa so pride hapa.
Kwa hiyo wanasuka kwa cash.
Na cash money.
Cash money, una hela ya keshi, niombe da tatu mimi na 5,000 na 10,000 nitakusuka.
Na kwa nini asilimia kubwa ya wateja wako Wasukuma sijui Wakinga, yani kuna kitu kimewahi kukukuta nini kwa Waswahili wenzangu?
Lakini Waswahili wenzangu wanalalia bwana. Ukitoka hapo bwana kifua kinauma, afu mtu kashakulalia anataka nywele za shilingi 5,000, afu kichwa kijae. Wanachosha.
Hebu waambie kwanza, waambie kwanza.
Wanachosha kwa sababu mkinga ukimsuka unaweza kumsuka nywele 15, una shilingi 30,000, una shilingi 40,000.
Wacha.
Ukitoka pale kiroho safi unasema yes. Nikienda nyumbani pale nikamtuma Shadi ya kikuku cha 6,000, mambo yanaenda na mimi nasuzika na roho kifua, hata kifua kikitaka kuuma kinarudi nyuma.
Akiumi moja kwa moja.
Akiumi moja kwa moja, hata mimi nishakusuka 5,000, alafu mimi natoka pale nasononeka kifua kinawaka moto hatari. Shadi akalete maziwa ya buko imebaki 4,000.
Ah, bwana jamani, watu ambao mnasuka bei ndogo mpunguze, mnamuumiza kifua dada yangu. Hela haitoshi hata kwenda hospitali, maana hela yenyewe hata kutoka hospitali haitoshi.
Wewe acha hata nikiumwa TB wanasema kazidi. Kazidi, yeye anapenda hela yule, kumbe hela yenyewe ananipa 4,000 ujue. Mimi hapa nina ngwengwe jue tayari hapa. Oho.
Ah, bwana, nasikia pia mnakopa hadi losheni, eti ya kweli hayo? Eti usijifiche, njoo zungumza. Zungumza.
Sio ya kweli kabisa.
We ukopagi losheni
Sikopi, nenda kununua dukani.
kwa hela yako, uchangiwi na mtu.
Eh. Eh.
Sasa wewe unawaambiaje wanaosema kwamba nyinyi mnakopa losheni mjichubue?
Wakanunue madukani, nyingine zina spaya.
Eti waache kukopa.
Eh. Eh.
Sema basi, wape vidonge vyao. Haya bwana, haya Daeshi hapa. Nasikia huku watu wanakopa losheni ya kweli.
Mimi kusema kweli sijawahi kukopa losheni maisha yangu yote. Kwa labda nakupaka losheni, bwana hela yangu labda 3,500 au labda 1500, ndakalia kwa na kuna losheni full stop.
Nasikia kuna vijiko hadi vya buku, yaani unapimiwa kijiko buku unachanganya kweli?
Kwa hela yako lakini so no kukopa. Cash money.
Cash money, no kukopa.
Cash money.
Eti nasikia huwa mnapimiwa kwenye vijiko kweli?
Hapo kwa kupimiwa kwenye vijiko kwanza. Hiyo kupimiwa kwenye kijiko ni losheni.
Yaani maji sijui ndo maji ya kuchanganya.
Kiukweli unaweza kupewa kwa kijiko kutokana na nini? Mtu unaangalia hali yako. Wewe usijikune kwa yule mwenye uwezo. Usijitutumue mtoto wa kike. Utakuja kutoka mishipa ya shingo kutoka hapo uelewi baadaye. Wewe kopa tu.
Nasikia wanasema eti mtu ukijichubua upendeze, hawapendezi hawana hela.
Ndugu yangu, cha kwanza ngoja niwaambie, wewe usimwachie kunguru. Mjini sasa hivi kila mtu mweupe.
Eti.
Ai, kila mtu mweupe. Mwenzangu mweupe uzuri. Wewe angekuwa nini vizuri Zuchu. Cha kwanza nani Zuchu? Mwangalia Zuchu hapo kwa mara ya kwanza. Sasa alikuwa mweusi, lakini angalia sasa hivi. Kisura kinang'aa, toki kipaka makeup mwenzangu kinaita. Lazima nijichubue.
Ndio habari ya mjini.
Najichubua.
Bwana, habari ya mjini jamani, kujichubua. Weusi mwachieni kunguru, mtu anakuwa mweusi kama vile usiku wa mabarai na uso